Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka safari yetu kutoka Dar es Salaam na tumeingia Mwanza hapa asubuhi na ndege, na sasa hivi kama unavyoona ndugu waandishi, tulikuwa tunafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Wachezaji wote wako salama tuliosafiri nao, na kama ulivyoona ndani ya mazoezi tulijaribu kustimulate miili na tumejaribu kuangalia vitu vile ambavyo viwili vitatu vya kukumbusha kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mnashuka dhidi ya timu ya soka ya Alliance katika uwanja huu wa Nyamagana. Hali ya uwanja mmeionaje kocha?
Hali ya uwanja nafikiri hivi viwanja viko sehemu nyingi. Hali ya uwanja tumeona iko salama na iko vizuri. Nafikiri ni kumuomba Mungu kwamba kesho tuamke salama ili tuweze kucheza mchezo wetu na kupata matokeo.
Hali nzima ya kikosi imeshuka kutoka Dar es Salaam, kuna majeruhi yoyote ndani ya kikosi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliofika wote hapa, hakuna majeruhi, na ndio maana nimesema mwanzo tumuombe Mungu waamke vile vile, kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote, kwamba tukiamka salama, lakini tulipofika tuko salama. Na mpaka sasa hivi tumetrain na wachezaji wote wako salama, hakuna majeruhi. Lakini tunataka tuangalie mpaka kesho, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuwezi kujua jambo la kesho. Lakini tunamwombea kila mchezaji na tunajiombea na sisi kama technical bench tuamke salama ili tumalize mchezo wetu na kupata matokeo.
Mnashuka katika mchezo dhidi ya Alliance mkiwa mna matamanio na matarajio gani?
Nafikiri safari tuliofunga ni safari ndefu. Tumekuja hapa kutafuta pointi tatu na tumejiandaa kwa ajili ya pointi tatu. Na mpira una matokeo matatu, lakini sisi tumekuja hapa kwa lengo moja, tumeiandaa timu kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi tatu.
Nini ujumbe wako kwa mashabiki na wapenzi wa soka kanda ya Ziwa?
Wajue kwamba timu yao Yangaprincess iko hapa, kesho ina mchezo hapa. Wajaribu kuja kutusupport kwa sababu hii ni timu yao na wapenzi wa Yanga, na hapa Mwanza nafikiri wapenzi wa Yanga wako wengi na Tanzania nzima, watuombee ili kesho tuweze kupata matokeo.